E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Star Extension, karibu sana katika exclusive interview, na kama kawaida yetu sisi sehemu yenye jambo ndipo ambapo tunatokea, hatuna mambo mengi. Naitwa Helen Chionda, nipo na exclusive interview na moja kati ya waimbaji ambao wakidondosha ngoma tu basi kuanzia watoto walikaya chini, vijana, wa mama, wa baba, wote lazima waondoke nayo. Huyu hapa bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Kitu ambacho nimenoti kutoka kwako, kila ninapokuwa na interview na wewe huwa unaniigaga rangi ya mavazi.
Nafikiri tu ni namna tu ya Roho Mtakatifu ambayo kama amepangilia mambo yake. Yeah.
E bana, ongera sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru. Nashukuru sana na naweza nikasema namshukuru sana Mungu kwa neema na kibali alichonipa, mafuta aliyonipa, mafunuo aliyonipa.
Ndio. Yes.
Sina kitu cha kusema ni mimi, lakini naweza kusema kwamba ni Mungu ambaye ananisaidia.
Mimi naitwa Helen Chionda. Wewe?
Mimi naitwa Christopher Mwahangila, wengi wanapenda kuniita Nabii Elia, mzee wa kumwaga maji, Mungu ni Mungu, yote ya kwangu.
Safi sana. E bana, mtaani kuna stori zinasema kwamba kwanza niliwahi kumsikia mtu mmoja anasema, ah, yule dogo yule sio kwamba anaimba sana, yule dogo anafanya sana, lakini mtaani pia watu wanaongea ongea, maana ukiachia kitu tu kinaenda. Mganga wako nani chifu?
Mganga wangu mimi ni Yesu, na naweza nikasema kwamba huwezi ukawazuia watu kuongea, lazima wataongea. Mtu akiona kitu cha tofauti sana kwenye maisha yako na vile alivyokuwa anakutazama nyuma, ni lazima atawaza tofauti na mawazo yake, yani kwamba kwa mawazo yake na kwa fikra zake hakiwezekani.
Ndio.
Lakini ukija kwenye uhalisia wa mambo, utakapokaa kumsubiria Mungu, kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu, ukatulia chini ya mkono wa Mungu kisawasawa, Mungu hawezi akakuacha kama ulivyo. Ninaamini hivyo. Kwa hiyo Mungu ananipa vitu ambavyo viko tofauti na mawazo ya watu.
Na haujawahi kweli unapoachia wimbo au album, haujawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya kuboost kama wanavyozungumza zungumza?
Yani sijui, yani sijawahi kuwaza habari za, mimi nasema habari za kipumbavu, kwa sababu Mungu tunayemtumikia, Mungu aliyenipa pumzi mimi sasa mpaka na siku nyingine kuanzia nilipozaliwa mpaka leo, ni Mungu ana nguvu sana kuliko waganga wa kienyeji. Ni Mungu ana nguvu sana kuliko wachawi. Kwa hiyo ninachoamini mimi, ukikaa ukamtumikia Mungu katika roho na kweli kwa uaminifu, ukatunza ushuhuda, Mungu anasema anamuheshimu anayemtumikia. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu anakuheshimu na atakuinua. Kwa hiyo lazima akupe kitu cha tofauti na watu. Sasa ukiona mtu anasema huyu ni wa hivi, ujue yeye kwanza ni wa hivyo, amejaribu labda kwa njia yake kusogea au kujaribu kuharibu kazi ambayo iko kwangu, ameshindwa. Kwa hiyo anabaki tu kusema kwamba huyu lazima atakuwa ni wa hivi. Mimi niko tofauti na watu wengi sana, lakini kwa sababu ya Mungu.
Okay. Nimeona umetoa kazi mpya ambayo umeiimba live na uko vizuri.
Yes.
Mi nasemaga kumbe wewe mtamu kote kote kwenye live na kwenye CD. Wazo lilitoka wapi hilo?
Naweza nikasema kwamba sijafanya kitu hicho kwa, I mean, sijawahi kufanya.
Okay.
Sijawahi kufanya na watu wengi wamekuwa wakitamani kuniona kwenye sura hiyo pia. Lakini pia mimi ni sijui niseme kufanya live tunafanya kwenye, I mean, kanisani tunapoimba kwenye praise team na kuongoza ibada tunaimba live, lakini ile kuitengeneza official watu waione, sijawahi. Kwa hiyo imenibidi kuanza kufanya ili kuwapata watu wengine ambao wanafikiri hicho ni kizuri kwao. Kwa hiyo
Wapenzi wa ndio.
nilifikiria na kabineti yangu tuka-arrange, tukaona tujaribu kufanya kitu ambacho kinaweza kikawa na sura hiyo, na tunashukuru Mungu tumefanya, tumeweza, na watu wamepokea vizuri, watu wame appreciate, na tunasema utukufu urudi kwa Mungu.
Ndio. Safi, tukutegemee huko sana au umefanya tu kujaribu alafu unatuachia?
Uwezo wa kufanya vyote ninao, kwa hiyo niseme nitafanya hivi mara moja, mara mbili zaidi, lakini nitafanya vile ambavyo tulikuwa tunafanya kama mwanzo. Kwa hiyo nitafanya zote zote, na ukitaka kujua mwimbaji ana uwezo mkubwa au mzuri ni yule ambaye anaweza akafanya pati zote. Yani anaweza akaimba live na akaingia studio akarekodi, akaenda polini akashuti video, Huyo ndio mwimbaji.
Ndio.
Na tukiangalia waimbaji waliotangulia wa huko nje, akina Sipho Makhabane wamefanya hivyo, wamefanya live lakini anafanya naweza kawaida. Kwa hiyo mimi uwezo Mungu alionipa ni wa kufanya zote kwa wakati mmoja.
Safi, hongera sana. Naona upo jikoni hapa na sisi tukasema ngoja tukuvamie hapa hapa ulipo. Mwambie shabiki wako ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Star Extension TV. Tutarajie kitu gani?
Niseme tu kwamba tuko location na tunaandaa kitu kipya tena na mchungaji Nicodem Mwahangila ambaye ni kakaangu. Tumefanya korabo ya moto sana inakuja ambayo inaitwa Nizunguke Pande Zote, na mimi nipo humo ndani.
Wow.
Kwa hiyo ninaamini itakuwa ni nzuri. Tulifanya mara ya kwanza ile ya Tutembelee, walipokea vizuri na imeenda mbali sana, na inakuja nyingine tena. Waendelee kukaa chonjo, Wakenya wanasema kaa chonjo.
Na hii ni wimbo tu mmoja au album pia?
Hapana, hii ni wimbo mmoja tu, nafikiri baadaye mchungaji atakuja kuiweka kwenye albamu moja na atawafikishia wapenzi na wasikilizaji na watazamaji wa muziki wa Injili.
Sisi tukushukuru sana kwa time yako. Kwa kumalizia, kama chochote ambacho unataka kumwambia yule ambaye anakutazama time hii hapa.
Mimi niseme tu kwanza ninafurahi kwa support yenu, ninatiwa moyo sana vile mnavyonitia nguvu. Nasikia kuendelea. Ukiona ninaendelea ujue basi ni vile ambavyo mnaonyesha moyo wa kuendelea kupenda kazi ya Christopher Mwahangila. Endelea kufuatilia nyimbo zangu kupitia akaunti ya Christopher Mwahangila Official, lakini endelea kusimamia na kuhubiri injili ya kweli, watu wamjue Mungu.
Amen.
Yeah.
Asante sana.
Amen.
Mtazamaji wa Star Extension, Christopher Mwahangila ndo huyu hapa ambaye nimetoka kuzungumza naye muda huu hapa. Mengi zaidi hakikisha unatembelea katika akaunti zake za mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube, alafu itakuwa ni njema kweli kweli. Mimi naitwa Helen Chionda, hii Star Extension, na ambaye ipo nyuma ya kamera ni Chief Chris. Mungu akubariki, endelea kubarikiwa.